Walimu wa shule za upili wameonywa kuwa pendekezo la kupunguza umri wa kuhiari ngono litaathiri pakubwa elimu ya mtoto wa kike, kwani wasichana wengi wenye umri wa miaka 16 huwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza na cha pili. Mwandishi Collins Shitiabai ana taarifa hiyo.
Wakiongea katika shule ya upili ya wasichana ya Bikeke mjini Kitale wakati wa hafla ya kukuza talanta ya mtoto msichana, walimu hawa wanasema hatua hiyo ya mahakama huenda ikahujumu elimu ya mtoto wa kike, kwani msichana wa umri wa miaka 16 ni mdogo sana kuhalalishwa kushiriki katika tendo la ndoa.
That age, they're quite young, and doing so, it's like telling them we're consenting that they're adults and they're free to do what they want. I wish the government could do something about it and review that issue.
Wanalitaka bunge kutoa mwongozo dhidi ya sheria hiyo ili kuwakinga watoto kushiriki ngono kiholela au dhuluma za kimapenzi, huku wakipendekeza umri huo uongezwe hadi miaka 24.
Have a lot of untapped talents, and once they showcase their talents, that will make them to explore their talents.
Wakiongea na wanahabari kwenye hafla ya mazishi ya aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi ya Sinyereri Henry Okech, kundi hilo la wanafunzi waliohudhuria masomo kwenye shule hiyo wakiongozwa na Concepta Bure walieleza kuwa elimu ni nguzo muhimu katika juhudi za kukabili umaskini katika jamii na kuafikia ajenda kuu nne za serikali tawala. Iwapo watoto wa umri mdogo wataruhusiwa kushiriki ngono, bila shaka matendo haya yataathiri pakubwa mustakabali huo.
Serikali ni mimi na wewe. Mimi na wewe tukifanya hosia wetu, tutaweza kuhudumia wengine na tutafanya part yetu. Tukishafanya part yetu, pia serikali itaweza kuonekana ni kama kwamba inafanya kazi yake.
Collins Shitiabai, Runinga Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.